Bila AZIZ KI, Diarra, Bangala, Yanga maisha yanasonga. Upana wa kikosi unajibiwa kwa vitendo uwanjani, jambo ambalo limekuwa likionekana hivyo kwa timu ya Yanga inaonolewa na kocha mkuu Nabi. Kwenye mechi tatu mfululizo zilizopita za ligi kuu bara, Nabi alikuwa hana ujanja kumtumia kiungo wake Stephane AZIZ KI. Pia mechi mbili alimkosa kipa wake namba 1 Diarra, huku kiraka ni Kibangala akikosekana mechi moja kati ya hizo. Licha mastaa hao kukosekana ndani ya Yanga, lakini maisha yaliendelea vizuri kwa kukusanya pointi zote 9. Hapa ngoja nikuletee namna ilivyokuwa. AZIZ KI alikosekana kwenye mechi tatu baada ya kufungiwa na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi kuu Tanzania kwa kosa la kukwepa kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani. Tukio hilo lilitokea wakati wa Kariakoo Derby iliyochezwa uwanja Mkapa Oktoba 23, matokeo yakiwa Yanga 1 Simba 1, ambapo nyota huyo alifunga bao kwa pigo la faulo, lile la Simba ni mali ya Agustini Okra. AZIZ KI alikosekana katika dakika 270 ambazo ni sawa na mechi tatu. Mechi hizo ni Kagera Sugar ambapo Yanga iliibuka na ushindi wa bao 1-0, Yanga dhidi ya Singida Big Star ambapo Yanga iliibuka ushindi wa mabao 4-1, na Dodoma Jiji Yanga iliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Hakuna ambacho kiliharibika kwa nyota huyo kutokuwepo uwanjani, kwani mechi zote tatu Yanga imesepa na pointi 9, kibindoni imefunga mabao 7 na kuruhusu bao 1. Wakati AZIZ KI hayupo, Feisal Salum alibeba mikoba yake katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, alitoa pasi ya bao kwa Clement, na mchezo dhidi ya Singida Big Stars alimpa pasi Fiston Mayele. Kwa upande wa mapigo ya kona, ni Lomalisa Mutambala alipiga kona dakika 53 mchezo dhidi ya Kagera Sugar, na alipiga faulo dakika ya 3, ikiwa ni majukumu ambayo alikuwa akiyafanya AZIZ KI. Diarra wanapenda kumuita mdaka mishale, hakuwa langoni kwenye mechi mbili mfululizo, mbadala wake akawa kipa namba 2 Msheri. Sababu ya Diarra kutokuwa langoni ni kuwa na majukumu ya timu ya taifa ya Mali. Msheri alikaa langoni ubao uliposoma Yanga mabao 4-1 dhidi ya Singida Big Stars na Dodoma Jiji 0 Yanga 2. Msako wa pointi 6 zote zimerejea Yanga na Msheri hajafungwa kwenye mchezo mmoja alipoanza langoni. Jumla msimu huu kwenye ligi, Msheri kakaa langoni katika mechi tatu akiyeyusha dakika 270, hajafungwa mechi mbili. Yannick Bangala, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, mwamba huyu alikosekana kutokana na kuwa na kadi tatu za njano. Kadi hizo alionyeshwa kwenye mechi tatu tofauti. Ilikuwa Coastal Union dakika 12, Geita Gold dakika 89 na Singida Big Stars dakika 68. Hakuwa sehemu ya kikosi dhidi ya Dodoma Jiji. Bakari Mwamnyeto ambaye ni nahodha alianza kikosi cha kwanza eneo la ulinzi akishirikiana na Dickson Job pale kati. Mwamnyeto alipata maumivu dakika 38, akaingia kijana Ibrahim Ahmad alimaarufu Baka. Ngome ya Yanga ikawa salama. Kitendo cha kuingia Baka alianza kuokoa hatari dakika 39 na mwendelezo ukawa pia dakika 40, 61 na 80. Timu hiyo haikufungwa. Na nukuu maneno yake, tunacheza mechi nyingi na ratiba haijawa rafiki kwetu. Ambacho tunataka kufanya kwa sasa ni kuwa na mzunguko wa wachezaji kwa kila mechi. Kuna wakati inabidi kuwapumzisha wachezaji na muda mwingine unakuwa hauna chaguo, hasa pale mchezaji mmoja anapokosekana. Ambacho huwa ninawaambia kwamba hii ni kazi, lazima tuendelee kupambana na wanaelewa, anasema Nabi.